Tulikuwa tunazungumzia tulipokuwa mapumzikoni kuhusiana na mwanasiasa kwamba akiwa muungano fulani ni mzuri wakati huo, lakini akiwageuka kutokana na
Kwa wale ambao wako katika muungano huo.
tofauti zilizoko, akiingia kwengine sasa ndio mnaanza kusema ni mbaya. Chukulia mfano wa hatua ambazo zimechukuliwa na Amason Kingi, gavana wa Kilifi, na vile vile Alfred Mutua wakiwa ndani ya Azimio. Hakuna aliyesema lolote baya kuwahusu ndani ya Azimio. Hivi sasa wameondoka, ndio ni maadui.
Kutoka ni maadui wetu.
Sasa kama mtu wa masuala ya mawasiliano, inakukwaza vipi
Naam. Wajua jinsi nilivyosema Hassan na Nimrod kwamba siasa ni kama zile tunaita hamu za kibinafsi. Wanasiasa mara nyingi wanapendekezwa na zile mambo au yale mambo ambayo yanafurahisha na kuleta hisia kwa wananchi, kwa sababu ukiona katika mikutano ya kisiasa kuna mambo fulani ambayo wananchi wanataka kusikia mara kwa mara, hasa unapowashambulia wapinzani wako.
na kuleta hisia kwa wananchi? Naam,
Lakini nikikuregesha hivi karibuni, wakati ambapo wenzetu Amason Kingi na Alfred Mutua walipotoka, sisi kama wanaazimio One Kenya pengine hatukufurahia kwa sababu tulidhani kwamba tuko safari moja, na walipotoka basi tukaja tukasema kwamba pengine walikuwa na ushirikiano wa kisiri na wale wapinzani wetu.
ambao hamkufahamu.
Na hayo mambo yanafanyika kila mara kwa sababu ule hamu yetu ya kisiasa katika Azimio ni kwamba tushirikiane, tupate yale ambayo tunataka kupata sisi kama wanasiasa, kama viongozi, na wale wapate yao. Wanapoona kwamba hawawezi kulenga yale ambayo wanahitaji katika Azimio, basi itabidi watoke, na wanapotoka basi wanatukosesha kwa sababu wanazuia ile hamu yetu kupatikana. Ndio maana unaona mara nyingi wanasiasa wanakosana, lakini haimaanishi kwamba wanakosana vile kwa kweli, kwa sababu nitakwambia leo unaweza kupata mwanasiasa au kiongozi fulani katika jukwaa, huenda anatumia maneno makali dhidi ya mwenzake ambaye pengine ni mpinzani wake, lakini ikifika usiku pengine ni wanabiashara wanapigana simu, wanasema jamani, kesho wajua nitakuwa hapa nitakushambulia, lakini wewe wajua ndugu yangu, ushaona. Kwa hivyo wananchi wanatahadharishwa sana sana na sisi kama wale ambao wanawashauri wanasiasa. Hakuna uadui, kuna ule hamu wa ubinafsi.
Naam.
Na tunapoelekeza katika ubinafsi, tujue kwamba yale ambayo wanasiasa wanayalenga ni ya sasa, sio ya kesho
Hassan, ulikuwa unazungumzia masuala ya kutumia maneno, aidha ni maneno ya chuki, maneno ya matusi kwa mwanasiasa mmoja kwa mwingine.
Matumizi maneno ya matusi kwa mwanasiasa mmoja na maneno ya matusi yani majina yale ya majazi ambayo tayari wamekabidhiwa.
ambayo wanayatumia.
Je, hii huwa ni mbinu ama ya wale ambao wako nyuma yao kwa swala zima la mawasiliano, ama ni wao wenyewe wanasiasa sasa wanasimama kwa maamuzi yao wenyewe wanasema kwamba huyu kutoka leo tutamuita hivi na
Hassan unauliza Hassan.
Wajua
yeyote ambaye tunambandika hili jina
Naam.
ukweli, wajua ni mbinu. Nitakupa mfano. Wakati ambapo wenzetu wa ANC na Ford Kenya walitoroka wakaelekea upande wa UDA, tukaja tukawashauri viongozi wetu tukasema, wajua walisema hawadanganyiki. Walisema tuambiane ukweli. Kwa hivyo sisi pia twende tuwaambie hatudanganyiki, kwa sababu walitudanganya, ushaona. Kwa hivyo inakuwa ni mbinu. Pili, mara nyingi mbinu kama haya yanatumiwa kuwashawishi wapiga kura. Wajua tume ya maridhiano ilituambia kwamba kuna maneno ambayo hayafai kutumika.
hayafai yakatumika.
Kwa mfano hatupangwingwi, yale matisho au vitisho, mtajua mjui, ushaona. Na wanasiasa wanapotumia semi kama hizi, kwa njia moja au nyingine yanaonekana ni matusi, lakini kwake yeye mwenyewe kuna watu fulani wanawavutia na wanapendelea.
Naam. Wanapenda yale maneno.
Na pia kila sehemu, kwa mfano ukienda maeneo fulani, kuna ujumbe fulani wa eneo hiyo, na kuna mtu fulani, mwanasiasa fulani katika kile kikundi ambaye yeye kazi yake ni kufikisha ule ujumbe.
Naam. Unalengwa kwa
Kwa sababu wale wafuasi wao wa eneo hiyo lazima wajue kwamba hapa tuko katika vita na adui ni yule. Shona?
pengine kufululiza na swali ambalo Hassan amekuuliza kwa kutumia maneno.
Naam.
Kuna maneno mawili ambayo tumeweza kusikia yanatumika sana kwa wagombea urais.
Naam.
Neno mwizi na neno mganga. Na mara nyingi utakuta ni mwanasiasa fulani katika mirengo hii tofauti ambaye anatumika sana sana kutumia maneno kama hayo.
Mirengo mbalimbali.
Jana tu tuliweza kushuhudia katika mkutano wa Kilifi maneno kama yale yakizuka. Sasa swali langu ni je, yale maneno yanatumika kuchochea dhana fulani kwa wafuasi wa mrengo fulani, na je yanaudhi mrengo fulani ama hayaudhi? Manake ukisema unamuita mwenzako mwizi na kule anakokwenda bado anazidi kuvutia umati mkubwa wa watu, na kwengine fulani anaitwa mganga na kule anakokwenda bado anaendelea kuvutia watu. Sasa haya maneno kama hayakeri wapiga kura, mbona yatumike hadharani?
Wajua wanasema mwizi wetu mganga wetu. Shaona? Nimrod Hassan, lazima tujue kwamba kama wana Kenya na katiba ya Kenya inatupa uhuru wa kuzungumza kila mtu. Lakini pale chini inasema kwamba uhuru wa kuzungumza haikubaliki ikiwa wewe utatumia mambo ya propaganda au mambo ya kuincite, yani kuwafanya watu waanze kugombana. Ushaona? Mara nyingi tumeona, tumewasikiza wanasiasa wanatumia maneno haya na unaona wanayatumia ili kuvutia wafuasi upande wao, na pengine haifanyi kazi, pengine afanya kazi. Kwa mfano, hili jambo mwizi au hili neno mwizi limetumiwa mara nyingi sana wakati ambapo wanahabari wanaripoti kwamba kuna fedha fulani zimepotea katika ofisi fulani na wanaelekeza kidole katika kiongozi fulani, basi wanasiasa wanaichukulia pale, wanasema basi hata kabla mambo haya yaende kotini, huyu ni mwizi. Wanapoenda katika ngome ya wafuasi wao wanasema, wajua nyinyi mko na mwizi, kwa hivyo sisi tunaomba msimpigie kura mwizi. Kisha wale wengine pia wanasema huyu bwana amejaribu kutafuta uongozi kwa miaka mingi, na tunajua kwamba yeye kwa sababu anajaribu kila mara anapoteza, anaenda katika uganga, kuanzia leo huyu ni mganga. Hayo majina yanakuja yanashikamana, kisha yanakuwa yanatumiwa katika jukwaa kila mara. Ni mambo ambayo yanashikitiza sana.
Swali nilouliza kwa kukosa lugha nzuri tu ni yanatoa mtazamo gani kwa mpiga kura? Je, yanaweza kubadilisha maono yake kuhusu mgombea fulani, ama kwa kizungu tunasema yako na effect yoyote? Kwa sababu kama hayana madhara yoyote,
Mbona yatumike? Mbona waendelee?
Mbona yatumika tena na tena?
mbona unaendelea nayo tena na
Wajua, kwa kiasi yanabadilisha mawazo ya wapiga kura, hasa tunapoelekea katika uchaguzi. Kwa sababu wewe fikiria, ikiwa tunazungumzia pengine mtu ambayo kuna madai kwamba yeye ni mwizi wa pesa za umma, kisha wale ambao wanashiriki katika mawasiliano na mbinu za mawasiliano wataweka hesabu, waseme ikiwa tunapoteza bilioni 2 kila siku kupitia wizi wa mali ya umma, basi bilioni 2 itawafanyia nini kama watu wa eneo wa Homa Bay? Anaanza kurodhesha stima, barabara, ujenzi wa hospitali, maji, kadhalika.
maji?
Kisha yule mpiga kura anaona jamani, ikiwa huyu ni mwizi na haya ndiyo mambo ambayo pesa ambazo zinaibiwa zinaweza kunifanyia, basi huyu hatumtaki, tunataka huyu mwingine ambana. Na sijui pengine katika uganga nini yatatokea, lakini yale watu ushaona wale ambao amwamini Mungu, sisi tunaenda kanisani, huyu ukimchagua pengine hata shiriki katika ucha Mungu na mambo kama hayo.
Watu wenye imani kali. Naam.
Lakini wanasiasa wako na nafasi nzuri wanapoelekezwa vizuri, wanashauriwa vizuri na washauri wao kutumia haya maneno kisiasa bila kuchochea mtu yote.
Nampa Hassan fursa, lakini pengine Hassan nikusomee tu maoni kutoka kwa baadhi ya Wakenya wanaofuatilia kupitia mtandao wa Twitter. Darius Kibet hapa anasema wanasiasa inafaa wauze sera zao na waache kufanya wapinzani wao kuwa mada katika mikutano yao. Mwingine anasema Ronnie Reagan hapa Hassan anasema nawapongeza kwa kazi nzuri wakubwa wangu, mada komavu, hoja za haja, gumzo pevu.
Bila shaka na
Mwingine pia anasema hapa, kwa kweli ile mambo iko kwa wanasiasa hasa kwa sasa hayaridhishi kabisa, juu hatujui kwenye ama kile kinachopikwa, tunangoja tu matokeo, mara vyombo vya habari viitwe kuzungumza, hakuna mwanga kwa mpiga kura kabisa. Londiani huyu anaripoti kutoka Londiani, anaitwa Eunice Githogori, mama yao msafi.
Bila shaka na vile vile kabisa, mbali na hayo pia tunaye Asiba katika kaunti ya Nakuru ambaye atakuwa anachangia mada hii, na labda kabla ya yake tutakuwa baada ya Asiba tutarudi kwake na swala zima la mchango wa vyombo vya habari katika
Mawasiliano.
Kwa kuendeleza
mawasiliano haya, na vile vile kabisa ni mpaka tunachora wapi ambapo tunasema hizi ni siasa na haya ni mambo ambayo yanathurisha kama wananchi. Asiba, kama unatupata moja kwa moja kwako, tunazungumzia swala zima la mawasiliano ya kisiasa pale ambapo wanasiasa wanasema mambo ambayo huenda yakaathiri vile vile kabisa wale wananchi wa chini pale. Hebu tuulizie wale wananchi.